Wewe kwanza mtu wa dini gani?
Mimi ni wa Catholic.
Catholic, kule kwa jina la Baba na Mwana na
Roho Mtakatifu.
sasa huko Catholic Yesu alikuwa Mkatoliki?
Hata wajua sijasoma huko sana, ni kuingia tu, niliingia tu juzi.
Kabla hujaingia huko ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nakaa tu hivyo
Bila dini.
bila dini mimi.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni katika utazamaji ulio bora kabisa. Hapa ikiwa ni mimi ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Mashallah, ukiona hivi jua ni dalili ya kwamba sikukuu inasogea sogea. Unavyoona hao wanyama jua kwamba sikukuu inakaribia. Inshallah mpenzi mtazamaji, leo ni siku nyingine, ikiwa ni siku ya Jumapili ambapo tunaendelea na shughuli katika kaunti ya Nyeri. Shughuli za dawa zinaendelea alhamdulillah. Leo nataka nifanye update kidogo kuhusiana na ujenzi unaoendelea, ujenzi mnaoona hapo nyuma yangu, ujenzi wa markaz ya Mukurweini inshallah.
Peponi na akhera pia wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Inshallah mpenzi mtazamaji, jengo si lingine ni hili, na kama unavyoona huku chini katika ground floor tayari kumewekwa vioo. Labda tuingie ndani tuweze kuona sakafu ipoje inshallah. Kama unavyoona hapa kuna choo kingine ambacho tayari kimeshawekwa tiles na vile vile kimemaliziwa, kipo tayari kutumika. Na hapa ni darasa ambalo tayari limeshawekwa tiles kama unavyoona huko chini kuna tiles, na vile vile umeweza kujionea milango. Milango vile vile inaelekea kuwa tayari kuwekwa. Milango ndio hiyo, na inaundiwa hapa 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 katika markaz. Namuona imam amependeza, naye amesogea sogea, nafikiri yupo tayari vile vile kutufahamisha mawili matatu kuhusiana na swala nzima la ujenzi, na hata unajua tuko katika yale masiku 10, masiku bora. Kwa hivyo tunaelekea first floor ili tuweze kuona nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwa takriban wiki mbili zilizopita. Hapa tulikwisha kueleza kwamba kuna ofisi, na hiyo ilifanywa kitambo kidogo, finishing yake kiasi, isipokuwa bado haijawekwa mlango. Na hii ni dining, kile unajionea kwamba ipo na tiles, inaelekea kuishaisha, bado rangi, bado taa. Na hapa ni eneo la jikoni. Ukiona hivi unaona tu masahani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hayo ndio maendeleo ambayo yamekuwepo tangu tulipoachana. Naam. Kwa hivyo nafikiri mambo yanaenda vizuri. Hizi ni baadhi ya updates, jaribu kueleza nini kinachoendelea, wapi tumefikia inshallah.
Inshallah nafikiri tunaenda vizuri alhamdulillah. Kwa hivyo hii ni first floor. Ningependa pia mtu wa kamera aje upande huu ili tuweze kuona upande huu mwingine kuna maendeleo yapi. Na hapa ni kuna washroom ama toilet, choo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hapa ni toilet ambapo kuna, unavyoona kuna toilet pale, na inshallah tunatarajia itaekelewa hapo nyingine ili tuweze kukamilisha swala hilo. Kwa hivyo leo nafanya haraka haraka updates. Kwa hivyo sasa tunaelekea second floor inshallah, tunaelekea sakafu ya pili ambapo hapa inaitwa dormitory ama sehemu ya kulala. Kama unavyojionea vile vile wanafunzi wameshawekewa hizo sinks kwa ajili ya usafi. Na eneo hili inshallah tunatarajia kumalizia very soon inshallah tukipata nguvu. Kwa hivyo hii ni first floor and second floor, na kilichobakia huku ni upande wa chooni, waweze kutengeneza sakafu, kuwekwe tiles. Na alhamdulillah ukiangalia utaona watu wa umeme ama wiring ishafanyika. Kwa hivyo kinachosubiriwa ni kuwekwa sakafu na rangi inshallah. Ukijiangalilia huku utaona nyaya zote zipo tayari. Na sasa hivi tuwapeleke third floor ama sakafu ya tatu. Sasa hapa ndipo palipobakia kazi kubwa, kwa sababu ukiangalia plaster imepigwa tu chumba kimoja pamoja na choo chake hapa. Plaster tayari ishapigwa hapo kama unavyojionea hapo, na vile vile kwenye hii corridor ya kutokea nje vile vile kushapigwa plaster, lakini huku ndani bado, kwa sababu hatujaweka mbao za ceiling. Natakiwa kila kitu kinaenda kwa mpango. Kimaliziwa mambo ya ceiling, wanapiga plaster, tunakuwa tumemaliza jengo lote. Alhamdulillah, upande wa nje plaster imeisha, imekuwa sasa hiyo ni yaliyopita ama yaliyo zilizopendwa, si ndio Imam? Ama yaliyokamilika. Alhamdulillah, madirisha yote tumefanikisha. Tulikuwa tukisema madirisha, lakini sasa hilo pia ni swala ambalo limekwisha kupita. Kwa hivyo hatuhitaji madirisha tena, kwamba eti kutengeneza madirisha tayari yametengenezwa hapa hapa na yamewekwa. Na hii ni unit moja kutoka huu mlango kuingia huku ni unit moja ambayo iko na chumba cha kulala, kuna kitchen, kuna toilet yake. Kwa hivyo hapo ni kwa tuseme ni mwalimu ama ustadhi ama ustadha. Na hii ni sehemu nyingine vile vile, unit ya pili, ambapo kuna sebule, kuna kitchen, kuna bedroom, kuna toilet yake vile vile. Na hapa ndipo mwisho. Lakini tukielekea upande wa juu sasa, tunaenda rooftop. Kwenye rooftop ni kule juu kabisa, sehemu ya kuota jua. Alhamdulillah leo kuna jua, maana siku mbili tatu zimepita imamu alikuwa anatetemeka sana.
Na kama unavyojionea plasta imemaliziwa pia kutoka kwa ngazi chini hadi juu, na siku ya leo walikuwa wanafanya kumalizia hapa. Kwa hivyo kutoka hapo kwenda chini plasta imekamilika, alhamdulillah. Kwa hivyo hapa tunapofika sasa ni rooftop, sehemu ya juu kabisa ambapo tunaota jua. Na kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, tumefanikisha kuweka matanki yote mawili hapa ambayo yana supply maji katika jengo lote mpaka kwa imamu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Kwa hivyo kinachobaki sasa hivi kuna hizi chuma grills, na alhamdulillah zote tumeshanunua, zote tumenunua, tutajionea baadaye, maana ziko kule chini bado tunazifanyia kazi. Bado tunazifanyia kazi, alafu tuweze kuzipandisha na kuziba eneo lote hili inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda kuangalia chuma au kuzungumzia chochote kingine, ningependa imam awe na neno ukumbusho inshallah unawafaa waumini inshallah. Naona umependeza kanzu yako nyeupe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wapenzi watukufu watazamaji wetu, twashukuru Allah kutujalia kuweza kufika mahali hapa ambapo kwamba sasa tupo. Ni mahali ambapo kwamba labda mwingine angetarajia kwa fikra yake na akili yake kwamba tutafika hapa, lingelikuwa labda haliwezekani, lakini min indillah limewezekana. Kwa hivyo nafikiri mengi mmeweza kuzungumziwa mkaelezwa na Sheikh wangu Sheikh Ramadhan juu ya yale ambayo kwamba yanaendelea. Pia amewagusia ya kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, tumo ndani ya siku zilizo siku 10 ambazo ni miongoni mwa siku bora, siku alizoapanazo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema walfajr wa layalin ashri, akaapa kwa alfajir na akaapa kwa siku 10 hizi ambazo kwamba tumo ndani yake tukiendelea na somo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tukiwa tunaendelea mwezi ambao kwamba tukiwa tunaendelea na siku 10, kama mnavyoona wapenzi watazamaji, ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ya kwamba kwa yeyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo ni sunna kuweza kudhahi siku ile ambayo kwamba itakuwa ni siku ya Eid. Na udhiya inakuwa ni kitu ambacho kwamba ni cha fadhila, kwa sababu ni sunna ya Nabii Ibrahim na ikawa sunna kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo inshallah, wapenzi watazamaji, tukiwa hapa jengo letu linaendelea, tumebakisha mahala padogo palipobaki tuweze kumalizia. Wakati ule ilikuwa ni kilio, vipi tutaweza kufika penye tumefika? Alhamdulillah, nafikiri mumeoneshwa mmoja baada ya lingine mpaka mkafikia mahali ambapo kwamba pamebakia, mkaoneshwa ni wapi na ni kwa sababu gani. Tunawaomba tu bado katika mambo ya Uislamu tuwe tunasonga pamoja, tuwe tunaendeleza Uislamu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala tusije tukafarikiana. Na ule umoja, kama Waswahili wanavyotuambia ya kwamba umoja ni nguvu. Umoja wetu kati ya sisi ambao ni maimamu tuko hapa na shekhe wetu Ramadhani ambaye kwamba hutembea akarudi hapa, na nyinyi wapenzi watazamaji, ndio tumeweza kuyafanikisha haya. Tukajenga msikiti, tukajenga nyumba ya imam, na vile vile tukaweza kujenga markaz ambayo kwamba markazi hii tunahitajia natija kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatufanyi kwa fahari eti tuonekane twafanya, eti labda ni fulani ndiye ambaye amefanya. Abadan la, tunafanya hivi kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, ambaye wewe umejitolea sana kwa nafsi na kwa hali, na kutakia kila la kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia kheri duniani na akhera, wewe pamoja na jamii zako, kwa sababu wakati unapotoa Mwenyezi Mungu anasema wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, kile ambacho kwamba unakitoa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho anajua, ni mwenye kujua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kile ambacho kwamba ulikitoa. Na katika sadaka ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yana fadhila nyingi, yanaepusha mpaka maradhi ndani ya nyumba, yanaepusha mitihani mingi ukiwa bado uko hai duniani na vile vile mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile sadaka yako ambayo kwamba umetoa, tuwaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hatuwezi tukaipata kheri mpaka tutoe vile ambavyo kwamba tunafanya nini, tunavipenda. Katuambia lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun wama tunfiku min shay'in fa inna Allaha bihi alim, hamwezi mkafika katika kufanya kheri mpaka mtoe vile ambavyo munavipenda. Na kwa wakati huu ama kwa zama hizi, kitu kinachopendwa zaidi nafikiri ni pesa. Ama vipi Sheikh Ramadhan? Kitu kinachopendwa wakati huu ni pesa. Na kama ndugu yangu mtazamaji umeweza kutazama na ukajitolea ukaweza kutoa pesa kwa ajili ya jengo hili, basi wewe ni miongoni mwa wale watu wa kheri, watu wa wema, na Mwenyezi Mungu akulipe katika wema wako. Insha Allah hatutaongea mengi tukiwa ndani ya saumu ya mwezi wa Dhulhijja, siku 10 ambazo kwamba ni siku bora, siku ambazo kwamba ziliapiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo twakuomba kila la kheri, Mwenyezi Mungu ajalie kila ambalo kwamba ni la kheri sisi hapa na nyinyi ambao kwamba tuko pamoja na nyinyi, insha Allah tuwe pamoja. Tutatakiana Idil Fitri, Idil Adha kheri baadaye, kwa sababu wakati huu tumerudi tena na inshallah tutaendelea kuongea tukitakiana Idil Adha. Wabillahi taufik. Sheikh wangu.
Shukran sana Imam. Na jambo lingine ambalo labda limekuwa likiendelea hapa juu, kama mnavyoona hapa, finishing yake sio kama mlivyoiona mwisho. Inshallah kuna mafundi ambao wanaendelea huko nje mpaka sasa hivi. Baada ya plaster, kuna mafundi wanaendelea na kazi. Na mpenzi mtazamaji, unajionea mambo ndio hayo, tuko kwenye kumalizia malizia inshallah. Kwa hivyo tunarudi chini kwa ajili ya kutazama grills zile ambazo tutakuwa tunaweka kwenye ngazi na kwenye varanda kule kwenye balcony inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, tena tunarudi kuwaonesha zile grill ama zile chuma ambazo kwamba alikuwa mkiambiwa ya kwamba tuko nazo, zinatengenezwa kwa sababu ya kuweza kuzieka kwenye ile nyumba ziweze kuzuia sehemu kama hii ambayo kwamba mnaiona hapa. Na hizi chuma ambazo mnaziona ziko hapa, nafikiri mnaziona ziko na marembo, ni kama vile ambavyo siku moja tulizungumza kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Kwa hivyo huku pia ni kujaribu kupamba markaz. Kuipamba markaz ni kama vile ambavyo kwamba tunaipamba janna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumbia janna aliipamba na vitu vizuri vizuri na marembo mazuri mazuri. Kwa hivyo kwa sababu jengo hili lina uhusiano mzuri na janna, vile vile ndivyo ambavyo kwamba Tunajaribu kulipamba tuweze kuweka vitu ambavyo kwamba ni vizuri vya aina hii, vitu ambavyo kwamba vya kupendeza, maua mazuri, kwa sababu vile vile tuko katika hali ambayo kwamba ni ya kutengeneza janna yetu na janna ya wale ambao kwamba pia tuko na wao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika marembo haya yalianza mapambo kuanzia kwa msikiti, nafikiri mnayaona ndiyo haya hapa, na vile vile ukitoka hapa utaona mengine ndiyo haya yalichorwa kwenye ukuta. Na vile vile mkitoka hapa, wapenzi watazamaji, baada ya kuyaona hayo, nafikiri moja kwa moja mtaona yako mpaka kwenye nyumba ya imamu yalijiri chini yake. Nafikiri kuna maua, labda mpiga picha wetu anaweza kuchukua maua ambayo kwamba yamepandwa pale pia inshallah. Lakini tukirudi upande huu wa nyumba ya imam, moja kwa moja mnaona maua yanaonekana kwenye hiyo grill, na vile vile mashallah pia kwenye markaz kule inayojengwa, alhamdulillah tutaweza kuirembesha vile vile, kwa sababu janna ni nyumba ambayo kwamba ni nyumba nzuri, imerembeshwa na virembesho vya kila aina na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vile vile markazi yetu nayo pia tunajaribu kuirembesha ili Mwenyezi Mungu atupe taufiki na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Hizi chuma zote ni nyinyi ndio ambao kwamba mumeweza kuzinunua na nyinyi ndio ambao kwamba mnaweza kuzitengeneza chuma hizi ambazo kwamba ziko hapa kuweza kukamilishia markazi yetu. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, ndio vile ambavyo kwamba unaona katika hapa mahali ambapo kwamba tuko ni mjengo ambao kwamba ni wa markaz kwa ajili ya kusongesha mbele Uislamu inshallah. Nafikiri wapenzi watazamaji mulielezewa ya kwamba milango inatengenezwa hapa hapa, na ninamuona yule fundi ambaye kwamba anatengeneza ile milango ambayo ilikuwa mumeoneshwa. Kwa hivyo wacha kidogo nimpatie huyo fundi anayeunda ile milango kwa umaridadi na ustadi, muweze kumsalimia ama aweze kukuwasalimia inshallah. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Sasa huyu ndio shekhe wetu ambaye kwamba ameunda hiyo milango, ndiye fundi ambaye kwamba kwa milango anajua kwa ustadi sana. Tunaiundia hapa hapa, tukitoka hapa iweze kuwekwa.
ابتسم تحلو الحياة، ابتسم تصفو الحياة، ابتسم أنت للأيام، للصبح الجميل وللطيور الصادحات. ابتسم كلما نادى المنادي للصلاة وللفلاح، وسبح كلما شاهدت شيئا لا تحركه الرياح. ابتسم يا صديقي.
Naam, kuna fundi mwingine hapa naye pia tunataka naye atueleze. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Githaiga.
Jina lake anaitwa Githaiga. Na hapa umekuja kufanya nini hapa?
Fundi wa mbao na tairo. Tairo.
Fundi wa mbao ni fundi wa tairo. Na huyu fundi wa mbao na fundi wa tairo ni Muislamu?
Sio Muislamu, lakini nakuja kuwa Muislamu.
Sio Muislamu, lakini anajipanga kuja na yeye pia kuwa Muislamu au Muislamu pamoja na sisi. Nini kimekuvutia kusema na mimi pia nitakuja kuwa Muislamu tangu ulipoungana na sisi ukawa pamoja na sisi? Nini kimekufanya useme na mimi pia nitakuja kuwa Muislamu?
Takuja kuwa Muislamu sababu nyinyi mnakuwa watu wazuri sana. Ni wazuri.
Sisi ni watu wazuri. Na je, pengine ukiwa Muislamu alafu ukute sisi ni wabaya, unaweza fanya aje?
Si kutoroka tu. Ukiwa mbaya nitatoroka tu.
Nafikiri mpenzi mtazamaji umejisikilia. Kwa hivyo ni jukumu letu ya kwamba tuweze kubadilisha tabia, tuwe na tabia kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili fundi anapoingia asiwe anatoroka, bali abaki kuwa Muislamu. Inshallah narudisha kipaza sauti kwa Sheikh wangu Sheikh Ramadhan aweze kuwaelezea pale pamebakia inshallah.
Yanifurahisha sana. Imamu anamhoji. Nafikiri ni dawa mashinani, dawa mitaani. Na kaka yetu hapa anasema akiona Waislamu ni wabaya anatoroka. Ni kwa sababu kwanza hajajua Uislamu kitu gani. Njoo ukae hapa kidogo. Hebu keti hapa. Sasa Bwana Githaiga, wewe kwanza mtu wa dini gani?
Mimi ni wa Catholic.
Catholic, kule kwa jina la Baba na Mwana na
Roho Mtakatifu.
sasa huko Catholic Yesu alikuwa Mkatoliki?
Hata wajua sijasoma huko sana, ni kuingia tu, niliingia tu juzi.
Kabla hujaingia huko ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nakaa tu hivyo.
Bila dini.
Bila dini mimi.
Hasa tangu uende huko, hebu tuambie nini kimekuvutia huko kwa Catholic?
So ni vile tu mama alikuwa tu kwa Catholic, nikaenda tu church.
Ulifuata mama. Okay. Sasa unajua katika umri huu unatakiwa mwenyewe ujifanyie maamuzi kulingana na bila kufuata mtu, lakini ufuate maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa huko kanisani, na leo ni siku ya Jumapili, mbona huko kwenda kanisani?
Sikuenda kanisa sababu nataka kubadilisha vile nitajipanga mimi mwenyewe. Hata niniambia Wachira tutapagana na yeye.
Umeanza kufikiria fikiria kwa Muislamu.
Yenyewe nafikiria hivyo.
Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba Uislamu dini nzuri sana, na Uislamu ndio njia pekee ambayo itakufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini katika hii njia, wanaopita hii njia ambao ni Waislamu, unaweza kuta wana madhaifu yao, hakuna mtu aliyekamilika. Lakini ukianza kuangalia madhaifu yao ukasema Waislamu ama fulani alinikosea, sitaki hiyo dini, so unaona utakuwa umepotea. Kwa hivyo unatakiwa ufuate Uislamu kama dini, usifuate kwa ajili ya kuona watu. Lakini pia vile vile ni nasaha kwa Waislamu, tukiwa na tabia njema tutawavutia wasiokuwa Waislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia hiyo iliyonyooka. Kwa hivyo sasa nyumbani ni wapi?
Nyumbani tu ni hapa chini. Ni huku tu Maganjo tu.
Huwa unasikiliza mawaidha imamu anapozungumza kwenye speaker.
Nasikiaga asubuhi saa 10, saa 7, nakuaga mzuri sana.
Asante sana Bwana Githaiga kwa maneno hayo. Naona hujaogopa kuzungumza. Wengine
So hata mama mwenye alikuwa huku kwanza aliniambia niingie kitambo.
Mama aliyetoa ardhi ya msikiti.
Huyu alitoa huyu mama huku alikuwa ananiambia.
Na miaka hiyo ni miaka mingi, mimi sijamuona, lakini wewe kama ulimuona na akakulingania, kumbe ushalingania uwe Muislamu. Miaka yote unasubiri nini mpaka umeenda Catholic?
Nitakuja tu, nitaingia tu.
Lakini unaona darasa liko karibu kuisha hapo, kwa hivyo huwa unahudhuria uje usome dini.
Nitakuja kusoma sababu niko tu huku area tu. Nitakuja kusoma.
Ujue umesema mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu na Mungu anakuona. Sawa?
Nimesikia.
Kwa hivyo kama mama wa Muhu ambaye ni mama aliyetoa ardhi ya msikiti, marehemu, Mungu amrehemu, alikuambia imamu amekuita na mimi nimekuita, basi jua Mwenyezi Mungu kuna jambo anakuandalia uwe Muislamu. Sawa? Asante sana mpenzi mtazamaji, nafikiri kwa siku ya leo ni hayo tu. Na dawa mashinani inaendelea, dawa mitaani inaendelea, ijapokuwa kwa muda mrefu hali ya afya ilikuwa sio nzuri. Inshallah tunatarajia mambo yatarudi kama kawaida. Mjengo unaendelea inshallah, na kama bado huja participate katika khairi hizi, basi fanya hima. Nambari zetu ni hizo ambazo unaziona hapo katika screen yako. Ukiwa na jambo inshallah usisite kuwasiliana nasi. Mwenyezi Mungu atuongoze sote ili tuweze kufanikisha jambo hili, na malipo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapo nasema billahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.